Hii ni K News habari.
Jana usiku ama alfajiri sana nilipokuwa nimeamka, niliona Twitter ya Mheshimiwa Katibu wetu Mkuu John Mnyika. Jana kumlikuwa na kikao na waandishi wa habari na mwenyekiti wa kanda Victoria Wenje, na nilimsikia, niliona alichokipata kule kwenye social media, nimeona na niwapongeze sana wananchi wote nchi hii yote ya Tanzania, mikoa yote na wanachama wetu na wafuasi na wadau mbalimbali wa sera za mabadiliko walivyotoa nidhamu. Na 70% ya watu hata katika Twitter yangu niliposema nitakuwa na press conference, waliniambia nisimjibu, kashajibiwa na wananchi, wamempa dose. Sasa unajua social media siku hizi kuna awareness kubwa sana ya understanding. Na niliconsult pia hata honest, hata mke wangu aliniambia nisimjibu, lakini nilihisi mke wangu kwa sababu pia wake zetu ni marafiki na she's also my sister, nilijua pengine ni sympathy, lakini naye alisema kwamba nimeona kwenye mtandao watu wamemshughulikia sana sana, usimjibu. Nikasema lazima nimjibu. Baadaye nikaona Twitter Mheshimiwa Mnyika, nikasema sidhani kama nitamjibu, na nilimpigia katibu mkuu simu leo saa 11 alfajiri, nikamwambia nimeiona Twitter yako ukielezea jambo la Join the Chain, ninakupongeza. Na nilivyoiona nafikiri nilitweet, nikasema hii ni Twitter, katibu mkuu ameresponse vizuri. Lakini nilipokuja kuisoma tena, mimi naamini sana katika kufikiri, sana katika kufikiri. Najua nguvu ya mwanadamu iko katika kufikiri. Nilipoiona tena ile Twitter nikaisoma tena, niliongea na katibu mkuu. Niliongea na katibu mkuu katibu mkuu wetu ana utulivu sana. Mheshimiwa Mnyika ana utulivu sana, lakini najua anafanya kazi kwenye mazingira magumu sana, lakini mtu mwenye utulivu sana, lakini anafanya kazi kwenye mazingira magumu sana. Nahisi kama kuna mtu anapatia katika tabu na changamoto nyingi ni mimi. Sasa nilimpigia simu kwa sababu nilimuona na yeye ameanza kutukanwa kwenye social media, wanamdhalilisha juu ya hiyo Twitter. Nikarudi kuisoma Twitter katibu mkuu. Nasema naamini sana katika kufikiri. Nimeenda kurudi kuisoma Twitter katibu mkuu, nikairudia kuisoma. Ikasema Join the Chain ilikuwa ni kampeni maalum iliyofanywa na Chadema Tanzania kukusanya fedha kwa ajili ya uendeshaji wa chama kati ya mwezi Februari mpaka Mei 2022. Kwa wakati huo kipaumbele cha kwanza kilikuwa ni kugharamikia mkutano wa Baraza Kuu 2022, ambalo pamoja na ajenda nyingine lilisikiliza rufaa za wasaliti 19 waliofukuzwa wanachama bungeni. Wasaliti 19 nilisema juzi, narudia tena, nitalisema sana hili, wawili waume zao ni viongozi wakuu wa chama waliofukuzwa wanachama. Baada ya hapo fedha za ziada zingetumika kwenye operation za chama ikiwemo madai ya katiba mpya, fedha ambazo makao makuu tulipokea kupitia akaunti ya benki, nambari za simu tulizotangaza hapo chini, wakati huo zilikuwa shilingi milioni 114. Fedha hizo ziligharamia sehemu ya gharama za mkutano wa Baraza Kuu la chama la Mei 2022. Aidha, pamoja na fedha taslimu, kampeni hiyo iliunganishwa pia na ulipwaji wa adi za kidigitali ambako mapato yake kwa ujumla yalikuwa shilingi milioni 371. Mwenyekiti ametoka jela, tukafanya kikao, nimpe briefing ya vision ya Join the Chain, maono ya Join the Chain. Nikamwambia mwenyekiti, tukifanya vizuri hii milioni 100 kwa bilioni 100 kwa mwaka tunaipata. Lakini na nichukua hii vision. Kwanza kwenye kikao cha kwanza cha ile Join the Chain sikupata hata nafasi ya kueleza vision vizuri. Niliambiwa huko ni usiku wewe lala. Mwenyekiti yuko hapa sasa hivi, nita take off. Kwa hiyo mwenyekiti aka take off. Kachukua ile idea Alivyochukua ile idea, nikawa sishirikishi mambo mengi sana. Nikawa nagomba. Namwambia Kasel, katibu wangu, nini kinaendelea? Akasema mwenyekiti ameshachukua wazo, amesema kwa vile yuko hapa ata roll the ball. Nikasema okay fine. Mimi nikajitoa. Nikajitoa waendelee. Ndio nikaona wako Kariakoo, sio wako Manzese, wako Magomeni, wako wapi. Nikasema huo sio msingi wa maono. Maono ni digital campaign, digital movement. Kuwaleta watu kwenye database. Hiyo sio maono. Yaani kwa sababu nikampigia simu mwenyekiti, nikamwambia mwenyekiti, itahitaji kila mara atembee mtu mwenye azi ili kuattract watu. Hatuko zaidi ya 20 nchi hiyo. Kwa maana yake itakwama. Huo sio msingi. Mimi nayo vision. Kaeni na Amani Golugwa katibu wangu atawapa vision. Brother, I can guarantee you. Kesho kutwa tunachukua hiki chama. Lissu anakuwa makamu mwenyekiti, anakuwa mwenyekiti, H anakuwa makamu mwenyekiti. Na of course mnajua wale wakishakaa sawa sawa mimi sitakaa mbali nao. Hiyo hiyo mnajua iko wazi, sitakaa mbali nao. Mimi nitarudisha maono. Na chama hiki hakitategemea tena mtu mmoja. Hata akija mtoto kutoka Mtwara ambaye ana malapa lakini ana akili, ataweza kuwa mwenyekiti wa chama hiki. Kabisa ataweza kuwa mwenyekiti wa chama. Na tukiweza kukitoa chama kuwa tegemezi cha kodi chache chache, utarudisha nidhamu kwenye chama, utarudisha uadilifu kwenye chama. Ukirudisha nidhamu na uadilifu kwenye chama, unajenga culture ya chama. Ukijenga culture ya chama, unaweza ukaambukiza na watu wengine. Ukiambukiza culture, positive culture kwenye society, maana yake una uwezo wa kuwa na taifa bora. Huwezi kutransform nchi kama una positive culture. You cannot. Na vyama vya siasa vina play role kubwa.
Hii ni K News habari.